Vipi, kwema?
Kwema, mambo yanakwenda?
Wazima, wazima kabisa.
Likizo inasemaje? Maana hii mshaanza kula likizo karibia mwezi sasa.
Likizo inaenda vizuri, wakati wa mapumziko kidogo, muda wote unarejea kazini. Ndio.
Hongera sana. Tuzungumzie kiufupi tu tamasha hili la leo. Nimekuona upo upande wa Team Samatta. Tamasha lilikuwa la aina gani upande wako kama mchezaji ukiwa likizo unapata wakati wa kucheza kama hivi?
Ndio. Tamasha ni zuri kiujumla. Nipende pia kuwapongeza kaka zetu, wamefanya kitu kikubwa kuanzisha tamasha hili, hususan kurudisha katika jamii iliyotukuza jamii sehemu tuliyotoka. Nadhani kitu kizuri mimi kama mchezaji kujumuika na wachezaji wenzangu, wengine ni muda mrefu hatujakutana, hususan wenyewe wanacheza ligi hapa, mimi nacheza ligi ya nje. Kwa hiyo nikutana nao pia hivi, tutoka kukutana national team, nikija kukutana nao hivi tukijumuika pamoja inakuwa ni jambo la furaha na kufurahi pia, na nadhani mwitikio umekuwa mzuri kwa Tanzania wote na ni jambo zuri kwa kweli. Ndio.
Kwansi tamasha la msimu huu limekuwa na utofauti gani ukilinganisha na mengine yote ambayo mmewahi kupita na kucheza?
Nadhani matamasha yote yalikuwa mazuri. Tamasha hili nadhani katika tamasha hili ni tamasha la 10, nadhani nilikuwa nahitimisha miaka 10.
Oh.
Kumekuwa kuna utofauti mwingi mwingi kama ulivyoona, walianza na kuchangia kwanza, na pia mwitikio umekuwa mzuri, watu wamechangia kwa kweli pia, na Watanzania umeona walivyotokeza katika mchezo wa leo, wamekuja kwa wingi. Tamasha limefaa kiufupi.
Imefana.
Limefana, limefana. Ndio.
Na kuna wale ambao mnaenda kuwalenga pengine wakiwa na mahitaji muhimu kutokana na matamasha kama haya. Pengine una kitu gani cha kuongea kwa wachezaji wengine ili waweze kuguswa na kuelewa kufika kwa watu ambao wana uhitaji katika jamii?
Kitu kizuri ni kitu kizuri kurudisha kwa jamii hususan. Nadhani pia wachezaji wengi wanafanya kwa sasa, hata pia wanaojitokeza kuja kucheza, unaweza kuona usione mchango wao moja kwa moja, lakini mchango wao pia ni mkubwa. Unafanya watu wengi wanakuja kwa wingi kwa ajili ya kutoa mchango kwa ajili ya watu wengine kurudisha katika jamii iliyotukuza.
Wenzenu waliotangulia hii leo, lakini mmekuja mmefanya comeback na mmechukua kombe. Pengine mliwazidia sehemu gani?
Ni sehemu ya mchezo, nadhani sehemu ya mchezo. Wamefunga tukafunga, wamefunga tukafunga, tukaja tukafunga magoli kama mawili, mechi ikawa imeisha. Nadhani ni mchezo mzuri, ni tactics za mchezo pia. Yeah, napenda kuwashukuru wachezaji wenzangu, tumechukua ubingwa champion.
King Kiba anasema mmechukua, nyie mlikuwa mna wachezaji wa timu ya taifa. Hamjachukulia kama tamasha.
King bora, King haishi maneno, King haishi maneno siku zote. Na hata wenyewe mbona kwa wachezaji wa timu ya taifa.
Kina nani?
Umeona leo kina nani?
Wanasema nyie hamjaweka influencers. Mboneke mchezaji wa taifa Ndaro.
Si umeona akina Ajibu alikuwepo, akina Ndemla alikuwepo, akina Azizi alikuwepo.
Azizi,
Si umeona wenyewe wachezaji wao tena international wa Burkina Faso.
Wanasema wao walikuwa nini na vitambi, sasa kwenu huko wachezaji tu.
Tena kwa makaratasi tukiangalia timu yao ndio ilikuwa ina advantage kubwa sababu kidogo ina wachezaji wakubwa. Wao kwa ndio kwa maana sisi tulikuwa wachache tu, mimi akina Imidi, Shaba, akina Nado na wengine pia. Nadhani wao kwenye makaratasi ndio walikuwa na wachezaji wengi pia ambao watu wa mpira. Lakini asilete visingizio tumemfunga bwana.
Wao wajisingizie.
Visingizio tumemfunga.
mlikuwa muogopi mlivyotazama kikosi cha Team Kiba?
Hamna, tukawa tuogopi. Sio zote tunacheza uwanjani.
Kasema tunaenda Aziz Ki
Hamna, tuogopi. Tuogopi.
kafunga magoli haraka haraka.
Nani?
Aziz Ki.
Alitufunga sisi tukasawazisha nadhani tukaongeza. Tumeenda half time sisi ndo tunaongoza, amekuja dakika 15 za mwanzo ametufunga mbili tena, tukaongeza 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 mpaka tukaibuka washindi. Yeah.
Haya, kila la heri kwanza.
Asanteni sana. Mungu awabariki.
Tukutegemee wapi kituo kinachofuata tena?
Kile kinachofuata
Yeah, pre-season hii.
inshallah Mungu atawajalia hapo hapo tutadondokea.
Au wape tabasamu.
Wape tabasamu, nitakuwepo Morogoro. Ndio Watanzania jitokeze kwa wingi, nitakuwepo pia. Timu Kibwana, timu Kibwana.
Timu Kibwana.
Umejiweka mapema.
Yeah.
Shukrani.
Mapema, asante sana.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.